Mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Hii ndio site yetu ya Kinyerezi, au sio bwana? Kwenye zile apartment zile unazoziona zile apartment zile. Sasa mimi bwana, nataka usikatishe hii video mdau wangu, yaani angalia mwanzo mwisho, kwa sababu sasa hivi kwenye hizi apartment hii ya kwanza ndo tupo kwenye mafinishing manini, kwa ndani humo kuna mabalaa yanafanyika, na ile ya pili sasa hivi tupo kwenye hatua ya finishing za awali. Lakini kitu ambacho kwa nini nakwambia usikatishe hii video, nataka uiangalie mwanzo mwisho. Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukajifunza humu ndani na wewe ukapata knowledge kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi na decoration kwa ujumla. Zoezi ambalo sasa hivi linafuata, hii ni system yetu. Hii ni system ya choo cha karavati. Unaona bwana, hiki ni choo ujue. Wewe huwezi kunielewa. Kwa wadau wananielewa, wanaelewa nini nazungumza. Hiki ni choo ambacho ni choo cha system tunaita, na ni makaravati mawili ambayo baadaye tunayaunganisha yanakuwa mamoja. Nadhani watu wananifuatilia wanaelewa. Hivi vyoo havijai. Kwa nini havijai? Tukianza kufanya installation yake nitakuonesha, nitakupa mifumo yake. Ni vyoo ambavyo havijai. Kwa hiyo ndio choo ambacho tutakacho kiweka kwenye hizi apartment zetu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, humu ndani tumeshafanya finishing. Karibu nyumba hii hapa tunakaribia kuimaliza. Tumeshaweka tiles, tumeshaweka madirisha aluminium, tumeshaweka milango ya chooni aluminium. Umeona bwana? Kwa hiyo kwenye hii hapa tupo kwenye stage za mwisho mwisho kabisa. Na kule sasa hivi tupo kwenye haya malembo, tunaweka zile modi ambazo ni haya malembo kwenye kona, hii skirting, kwenye madirisha, haya malembo ndo kazi ambayo inayofanyika huku kwa sasa hivi. Nadhani unaiona ile pale. Umeona bwana, decoration kwa ujumla. Kwa sasa hivi tupo huku tunafanya hizi urembo hizi, ili tukimaliza hapo sasa tuingie zoezi la kufanya skimming. Huku tuachane nako, lakini tukija huku sasa, huku bwana kuna mambo ambayo ndani yamefanyika. Tushaanza kuseti choo, umeona finishing ya choo ishaanza kufanyika, tushafunga shower. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe mdau wangu kutaka kuelewa ni nini ambacho tunakizungumza ama ni nini ambacho unaweza ukajifunza. Lakini tulishafunga mpaka barusta hizi. Kwa tuingie ndani. Kwa wadau wanaonifuatilia ni kwamba hizi nyumba ziko nne, lakini nne kwa mbili. Maana yake kwenye upande huu kuna nyumba mbili ambazo ni hizi hapa, mlango huu na mlango huu, na kule nako ziko hivyo hivyo, ni the same na huku. Kila kilichokuwa huku na kule kipo hivyo hivyo, na maana kule na kwenyewe nako ziko nyumba mbili na zote zinafanana mikato yake ya ndani. Ni nyumba ambazo zina sitting room, jiko, chumba na choo cha public. Karibu sana mdau wangu. Kila unachokiona hapa kilichofanyika kimefanyika kwenye mikono ya Mr House Building Solution, kuanzia milango hii, kuanzia grili, nadhani mnaelewa tulipotoka na hii site. Hapa tulikuja palikuwa hakuna chochote. Palikuwa kuna apartment moja za kimieyusho tukazivunja, baada ya kuzivunja tukaotesha za kwetu. Ndo hizi hapa tumeanza nazo kuanzia msingi. Kwa hiyo hapa ni sitting room. Hii unaiona ni sitting room. Na sasa hivi mpaka bodi tumeshalifanyia skimming. Bodi letu lina urembo. Soon tunafunga taa za urembo, zile taa za gypsum zile. Umeona bwana, ambazo hapa kunakuwa kuna taa takriban 8. Kutakuwa kuna taa za nje 4 na taa za ndani 4. Kwa hiyo kuna taa karibu 8. Na huu ndo ukuta wetu wa showcase, kwa maana ukuta wetu wa TV ndo huu hapa kama ambavyo unavyouona. Alafu hapa hivi kuna jiko. Hii ni kebo ambayo unaweza kwa mfano umepanga sofa zako, mtu anaweza akachaji hapo. Umeona bwana? Hili hapa kuna jiko ambalo jiko kama hili upande wa kule tushalimalizana nalo, kesi yake ishaishaga. Kwa kesi ya huku ni kumalizia hili jiko, na inshallah leo tunaleta mabo. Hii partition ya hapa ishatengenezwa kabisa, ipo ni kuleta mabo na kuifitisha. Alafu huku kuna chumba. Partition ya pale naizungumzia ni hii hapa. Na hiki ni chumba ambacho ndio chumba chetu sasa hiki. Umeona bwana, hapa kuna ukuta wake hapa wa TV, kebo yake. Alafu hapa hivi hizi ni bed switch. Yaani anaweza akazima mfumo mzima wa kipande chake hiki pasipo kwenda pale. Amelala kitandani, anaamua tu azime taa, kashachoka. Unaona bwana? Kwa hiyo hii partition hii ndio inakuja kukaa hapa. Hii partition hii inakuja kupata hapa, inakuja kukaa hapa. Kwa tunaweza kukamilisha jiko letu. Umeona hapo?
Umeona hiyo combination hiyo? Kwa hiyo jiko letu ikija kukaa hapa, maana yake jiko letu linakuwa hapa kuna kama 60, yes. Aha. Kwa hiyo hapo maana yake kote juu kunakaa mabo. Hii ni aluminium, lakini aluminium ya rangi ya mbao. Utaona kwa mfumo huu huu kule ili jambo lishafanyika kwa upande mwingine, tutaenda utaangalia. Na tukija chooni hapa kuna hii hapa hii. Umeona hii? Hii ni sinki ya kunawia kwa sababu hii nyumba haina dining. Kwa hiyo au kama mtu anakula pale alafu umwambie aende chooni anawe hapa, inakuwa sio fair. Au umpelekee maji ya jagi anawe, au aende akanawe jikoni, pia bado sio fair. Kwa hiyo sababu sio kila mgeni ataenda jikoni, unaambia tu nenda kanawe hapo, anakuja hapa ananawa. Bado hatujaiseti, tutaiseti, itakaa hivi, maana yake atakuja hapa atanawa. Ukitizama tumechukua kitu ambacho kina decoration fulani hivi nzuri. Kwa atakuja hapa atanawa, atarudi sitting room pale, kama ni mgeni wako atapata chakula. Tukija chooni, nadhani mnaona tumeshaweka hiyo beseni letu hilo hapo, sinki. Na sinki yetu tumechukua sinki fulani hivi ya kishua zaidi. Umeona bwana eh? Chini kuna drawer kama ambavyo unavyoona, tumeshaifanyia installation yake, kila kitu. Mfumo wote hapo umeshamalizika. Umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo? Yes. Umeona jambo hilo? Aha, kwa hiyo hapa maana yake tumeshafanya process za Dawasco. Kwa soon maji yataanza kuflow na mambo yataendelea kuwa mazuri. Tukitoka hapo kuna hiki hapa choo. Na chenyewe nacho tushafanyia installation yake. Hapo kishakaa yani kipo tayari kwa ajili ya matumizi. Umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo? Hiki choo, vyoo hivi vinatofautiana. Vyoo vipo vya design mbalimbali. Ila hiki choo chetu ni choo ambacho kipo moja kwa moja na hii beseni lake. Hii beseni hili na choo kimeungana, ndio vyoo ambavyo vya gharama kidogo. Yaani sio kile choo ambacho beseni lake inakuwa la plastiki la kutegesha, hapana. Hivi vipo complete. Alafu tukienda pale kuna shawa yetu. Ni shawa ambayo ina system hapa hapa yenyewe inajiendesha. Umeona? Sema kwa sababu umeme haujaingia tu, umeme ukiingia nadhani utaona mambo yanavyo taradad. Hii ni sehemu ya kushika kwa dada zangu wale ambao wanataka labda kujisafisha na nini, mtu anataka kupata maji ya pressure, hii hapa unatumia. Alafu hii kwa wale wadada ambao hawataki nywele zao ziingie maji, kwa hiyo unapiga half, unakoga nusu, hii unakoga full. Umeona bwana? Na vyoo vya kisasa mara nyingi kwenye mfumo wa choo unatakiwa kuwa hivi. Umeona hii setup hii. Ichukue hii setup. Hapa kuna kitu kitakuja. Sasa hivi choo hatuweki kule mwisho, choo tunaweka hapa katikati. Hapa kuna step. Hapa kuna step ambayo itapita, alafu kuna glass itakuja baadaye. Ambayo sasa hivi vyoo vya sasa hivi, yani maana yake tunaziba hapa na kuna sliding door ya glass. Kule bafuni inakuwa tunatengenezea shower cabinet yake ambayo ndio inapita hapo hiyo shower cabinet yake. Kwa hiyo anayekoga kule maji hayaingii huku chooni. Kwa hiyo all the time huku kutakuwa pakavu. Not hiyo kitu. Kwa hiyo hapa hakutakuwa na movement za maji. Movement zote za maji zinaishia huku kwa sababu hapa kunakuwa kuna shower cabinet. Anaingia kwenye kishower cabinet chake, anakoga hapa, maji yanakuwa tena hayaendi huku kwenye choo. Kwa hiyo kule kutakuwa pakavu, mifumo ya maji yote itakuwa huku ambayo ukimaliza unabonyeza hapa, pa, yanaondoka. Hapa kuna kitu kinaitwa shut up kitakuja. Hapa kuna shut up kwa ajili ya kunawia na nini hivyo itakuja hapo. Umeona bwana? Kwa mipango hiyo. Hapa nako kuna shut up yake na yenyewe nayo itakuja kwa ajili ya kunawia. Kwa hiyo mambo ni mengi. Mambo ni mengi wadau wangu. Mambo ni mengi sana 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 sana. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni hii huku. Maana zoezi la finishing nadhani mnaelewa linakuwa kidogo ni mtihani na ni kipengele. Kwa hiyo tunafanya kwa awamu. Tumeshamaliza nyumba hii kufanya installation ya choo. Sasa hivi tunahamia huku. Huku ndo ambapo tunahamia kwa sasa kwa ajili ya kufanya installation ya choo, ambapo hapo nako kuna jiko. Nimesema ni the same. Hili ni jiko, hii ni sitting room, alafu hapa kuna jiko na lile jiko maana yake linakuja kuwa hivi sasa. Umenielewa sasa hapo eh? Kwa humu baadaye tunafunga madraw kwa mfumo huu wa aluminium. Hii tushaweka mabo yetu hapa. Umeona mabo, tushaweka washing basin yetu ambayo ni hii hapa. Kwa mambo nadhani unayaona yanaenda vizuri.
Humu baadaye tunasubiria kule tuwamalize vumbi vumbi, tutoe makorokoro yote pawe pasafi sasa. Umeona bwana eh? Hiki ni chumba na hiki hapa ni choo kama cha kule tu. Ni the same, ni yale yale tu. Umeona mambo hayo? Kwa hiyo wadau wangu, hivi vitu vinapatikana. Kwa hiyo hizi na yenyewe nayo tushapiga bodi juu, tushafanya skimming. Kwa hiyo hizi nyumba mbili za huku na za kule zote zinafanana kila kitu. Kwa hiyo kwenye compound moja huyu bwana mkubwa amepata nyumba nne. Kwa piga mahesabu wewe hapo, nishushie kwenye comment. Je, akisema aanze kupata wapangaji atapata shilingi ngapi kwa mwezi? Hiyo nakuachia wewe. Eneo hapa ni Kinyerezi Mbuyuni. Hapa ni Kinyerezi Mbuyuni. Nimemaliza. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.